Ni Yesu akupe kibali, utakuwa na amani kuanzia leo. Unajua Mungu ananipeleka sehemu ya Busia, lakini kinachokipata kule ndicho tofauti. Hata kama unakemea spirit hizi kwa ndoto, lakini kuna vitu walivyofuga watu wenu vinatoka Busia mpaka kwa familia. Kuna mama alikuja nazo kwa familia yenu na amewatesa, na zina vitu zingine si vile zinaongea tu, vitu zingine hivi kwa calabash alipewa ndizo ati ya kwamba akiwa nazo ndio familia yenu, yaani familia itakuwa tu. Ni vile nyinyi mnakosa kuelewa. Kama umepata huduma kama hii, unashikilia mpaka uhakikishe. Nisome kitabu hiki, kitabu cha Luka 1:8. Luka 100, samani, Luka mlango wa kwanza mstari wa 80. Inasema yule mtoto akakua na kuongezeka nguvu katika roho, akaishi nyikani hadi siku ile alipojionyesha hadharani kwa Waisraeli. Ni vile nakwambia, nataka unichunguzie kesho leo, na uniambie, upige simu nyumbani. Ayo mwenye ilikuwa tuombee mama ashike simu. Amezima na afungui. Sasa ni saa ngapi? Okay. Ibilisi anayevamia mama yako hamuvamii kwa njia ya kumfanya agonjeke tu, bali ni mbinu za yule mwovu shetani kumwataka usiku na kupigana na moyo wake na mkute tofauti. So nabii anasema mapema ili in case of jambo mjue nabii alisema mama. Nabii alisema. Nabii alisema mama. Unajua wakati mwingine ilikuwa mimi si nabii, baba yangu akaaga, lakini ilikuwa niko youth, nilikuwa mwanarika, na mwanarika nilikuwa natumika kwa ndoto. Sasa tulikuwa tunakaa Kabiria na ndugu yangu mkubwa. Nikatoka nikaenda kutafuta kazi Karen. Karen ukitoka Lenana ilikuwa ni kamsitu ndio uendekee upande wa Karen. Lenana tu hapo kalikuwa kamsitu, si vile kumejengwa saa hizi. Ilikuwanga tu kanjia alafu ni kama msitu, kama tu Mau Mau. Ilikuwanga tu hivyo hapo Karen. Ukitoka Lenana ilikuwanga tu kama Mau Mau, wanaojua wanaweza jua. Hapa kulikuwa na kichaka. Then nikaenda nikatafuta kazi Karen. Hata tu kazi kwa milango tu, nikiuliza maaskari hapa naweza pata kazi, naweza pata kazi. Nikakosa. Nilienda mguu nikachoka, nikakuja nikapumzikia pale. Nikalala hapo kwa kichaka kando ya barabara, lakini kwa kichaka. Kichaka ilikuwa inafunika hivi, chini yake kulikuwa kuzuri kazuri tu mahali pa kulala, maana nilikuwa nimechoka. Nikapita Lenana, nikaenda Lenana, nikapita hivyo nyuma ya Lenana, nikakuja Kabiria, nikalala. Nilipolala simu hazikukua. Nikaota hapo satellite karibu na polisi, watu wako kwa pick up, lakini wamepanga maua kwa pick up, maua, na kuna jeneza la mtu katikati. Nikaangalia, wakati wa kukuwa na simu, nikaangalia hivi, ndugu yangu alikuwa anafanya kazi Grand Regency Hotel.
Sasa walikuwa wakitaka kupiga simu mpaka wapige kule, maana wakati huo ulikuwa unatumia kampuni sana kupiga simu kwa mtu. Nikaangalia nikaona, ai, pick up ina maua jeneza. Nikanyamaza. Nikaamka asubuhi nikashindwa nitaambia nani, kwa sababu in-laws wangu hawakuwa wanaamini ndoto. Nikanyamaza, nikasema, ai, Mungu ana sababu yake. Ndugu yangu kutoka kazini jioni nikapata habari. Unajua tunajiandaa kesho tunaenda nyumbani. Nini? Baba yetu amekufa. Hai? Ile ndoto niliyoota satellite imekujaje? Mungu ananileta satellite na ni nyumbani. Amekufia wapi? Kaimosi. Oh. Kumbe Mungu alinionyesha mnaenda kuwa kwa jeneza, mnaenda kuwa pick up inaenda kuleta mufu nyumbani. Kweli pick up ndiyo ilimbeba ikaleta wakati alitolewa Kaimosi. Mungu akionyesha jambo usilichukulie la ujinga, na uwe na mtu ambaye wa kiroho anaweza kusaidia kueleza. Ndio niligundua nikajua ukiona maua kwa pick up ni kifo, sababu niliona na ikatendeka kifo. Anyway, juu mchukulie imani mama yako. Piga pale magoti. Hii neema imepatikana ukiwa kule wa kuombea, sababu mbele utajidharau. Bishop tena muombee mbele, spirit ambayo itamfuata mbele si nzuri, ni ya kuachana na kanisa, yani na madhabahu mbele, si sahihi. So sioni vizuri mbele kuwachoka tu, yani kuchoka tu, kwa sababu zile changamoto zinazokuja mbele yao zitasababisha waache imani kabisa, waache imani na warudi wa matorizan wa mataifa. Kwa hivyo please,
Asante. Tuamini kwa ajili yake. Baba yangu, Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia, nimesimama Jehova kwa anga ya kwanza, Baba wa mbinguni. Roho Mtakatifu, nimesimama kupingana na ile anga, Baba wa Isaka. Angalia anga mbaya inataka kuinuka kwa mama yake Jehova. Angalia, naisimama nipinge hiyo anga kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu wa Nazareti, ulinipatia mamlaka na uwezo Baba yangu. Ukasema tunaikataa anga zote na itaondoka. Angalia, naikataa hizo anga kwa uwezo. Angalia, naikataa hizo anga kwa uwezo. Naituma anga Jehova siku ya leo. Angalia, tunaenda mpaka kwa nyumba zao. Tunaenda kupinga hiyo anga Jehova. Maugonjwa zote za kila aina, maugonjwa zote za kifua, maugonjwa zote za kila aina. Angalia, naiondoa Baba yangu. Ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa. Ondoa Baba wa mbinguni, ondoa. Naomba maombi ya protection. Yesu wa Nazareti, ondoa. Ondoa Baba yangu, ondoa. Ondoa anga mbaya Jehova. Ondoa anga mbaya Baba yangu. Ondoa anga mbaya Roho Mtakatifu. Ondoa maugonjwa zote, maugonjwa zote zenye inainuka. Ondoa Baba wa mbinguni. Ondoa Roho Mtakatifu. Nakaribisha kina Michael, naikaribisha kina Uriel. Watembelee mama siku ya leo, aondoe maugonjwa. Inua sasa kwa hiyo kitanda. Ponya Baba yangu, ponya Yesu wa Nazareti, ponya Baba wa mbinguni. Yesu wa Nazareti, tenda. Angalia, nasimama kwa ajili ya huyu mtoto. Angalia, naikataa anga zote yenye inaweza inuka Jehova. Naikataa spirit zozote, naikataa kila aina ya anga inaweza leta vikwazo kwa huyu mtoto Baba yangu. Naikata kwa anga, naisambulia anga ya kwanza, naisambulia anga ya kwanza, naisambulia anga ya kwanza. Nasema ondoa. Roho Mtakatifu, leta utulivu, leta amani kwa huyu mtoto, leta amani kwa mama yake, leta amani kwa boma yake, leta amani kwa iboma, leta amani Baba yangu. Sante kwa kukubaliana na mimi. Sante Yesu wa Nazareti. Sante kwa uponyaji. Sante kwa ushindi. Sante sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Bishop bado ako na shida hii.
Sawa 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 sawa, unisikilize, unisikilize. Amen, unisikilize, unisikilize. Nimeandika hapa Melissa Mkati, Mkati ama Mkatia. Roho Mungu anashuhudia ni mama, ni mama alikuwa na ujauzito, ni mnono mweusi na si jana. Baba Yesu anasema alikuchukia na kuchukia wewe ambaye naongea tu na wewe. So alitumia mbinu ya chakula. Chakula sijaelewa chakula aje babaja anishuhudia. Ni kuuma, ni miwa, ehe. Ni miwa, maganda ya miwa, miganda ya miwa. Sasa ni kwa sababu ya meno. Alafu chenye kukuchukia tu, kukuchukia tu, kukuchukia tu na kwa plot. Kukuchukia tu ni kwa plot. Na Roho Mungu anasema ili neno lilitendeka kama unasoma. Ni kuchukia tu. Walitaka uwe mtu ambaye huwezi ongea. Unajua unaongea kwa neema. Alitaka ulimi wako. Ni mazoezi ya kufanyia mtu mabaya kupitia maganda ya miwa. Ulimi wako uwe mzito. Namba 2, uwe tu ni kama mate inatoka, alafu ufure kuanzia mashavu na iwe tu imekuletea shida. Unajua hiyo spirit ipo. Ushaiota hiyo kitu? Eh?
Nayo.
Eh?
Sijui yote lakini hii upande skuli na hii side.
Ukuli na hii side.
Meno imeganda.
Anasema meno yake iliganda. Nimepata mwenye alikutendea kupitia miwa. So alitaka kukufe meno, alafu uwe umefura, mate iwe inatoka. Kwani mama yako alimkosea nini? Mama yako alimkosea nini? Aliongea vibaya kwako kwa sababu yake. Na akakataa akasema kama unaringia mtoto wako tutaona. Mpatie ombea maji Bishop, chukua anointing oil umweke upande huu, ngoja ngoja. Yeah. Mweke anointing oil. Akunywe maji kwanza. Ah, no no no. No. Aweke chumvi kwa mdomo yake. Usimeze. Ikae upande kiasi tu kidogo. Tuko kwa neema ya uponyaji. Then ukimaliza utachukua maji, usimeze. Uende huko nyuma ukunywe kiasi, uende uteme na chumvi huko nyuma. Then maji yenye nabaki nusu, ukuje upiga magoti waiombee wakupe ukunywe, alafu atakuwekea mafuta. Wakisha kuwekea mafuta, naomba Mgatia aliyekutendea, kama Yesu ananitumia vile ananionyesha. Baba anasema nisomee Luka 1:76. Aliye tayari anisomee Luka 1:76. Inasemaje? Na usikosee Mungu. Kama una mic huwezi soma. Mimi sisikiangi, masikio yangu inapendanga kusikia mic.
Luka Mtakatifu 1:76.
No. Inasemaje?
Nawe mtoto uitwa nabii wake aliye juu.
Rudia tena.
Nawe mtoto utaitwa nabii wake uliye juu.
Nawe
Nawe mtoto
mtoto wangu ama mtoto?
utaitwa nabii wake aliye juu.
Ehe.
Kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana, umtengenezee njia zake. Na Bwana abariki andiko.
Asante. Mimi nitaitwa nabii, mtoto wa nabii aliye juu sana. Na mimi hiyo ndio jina yangu. Rudia, inasemaje?
Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu.
Kwa hivyo mimi naitwa nabii wake aliye juu sana. Na upendo ukatai ni hivyo. Hilo ni jina langu sasa. Haleluya. Jina langu. Kwa hivyo mtaniheshimu mpaka mtakubali. Rudia, inasemaje? Mtoto?
Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu.
Sikia, sikia, sikia.
Nabii wake aliye juu.
Utaitwa nabii wake aliye juu. Kwa hivyo mimi nitaitwa nabii wake aliye juu. Na utakubali kwa jina la Yesu. Ni Yesu amenipa. Shiliena chilinga ya kwinjira ingo ni sina syakanzikarira. Alafu maji ndeni yako, alafu apendeke sana. Kule nyuma mwage, alafu akuja nayo nusu, uombe, alafu akunywe, alafu mpake mafuta, alafu mtoto wenyewe apone. Ingo ye rio, ingo ye, silinina, sina musharo. Kosi vimiruka. Shiliena shilinga ya kwinjira. Ate miandu chosi. Osiliena silinga ya kwinjira. Jameni, hakunanga waimbaji jameni, nshindwanga Mungu ulinipa watu wa kuelewa lugha ya kuomba ama ni waimbaji? Amen. Nauliza Mungu, Mungu alichukua tu waimbaji akapelekea makanisa mengine. Mimi akanipa tu waombezi peke yake. Jameni, Mungu usinipatie kwa sasa leo ubadilishe kwa wakwe waimbaji. Yaani nikiimba wimbo wanaimba. Nikiimba wimbo wanaimba. Unasikia mimi sijawahi jua. Anasema kumba kuli na se, oh. Wewe ukufe meno ungali mtoto wa msichana wa miaka ngapi? Akunywe hiyo. Bishop ombea maji akunywe. Alafu utamwekea mafuta.
Asante. Tuamini kwa ajili ya maji. Baba yangu, Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Ulinena kwa maandiko Baba yangu ukasema tukuite utaitika, Baba wa Isaka. Angalia na kuita Baba yangu kwa ajili ya huyu mtoto Baba wa mbinguni. Roho Mtakatifu na kusii upate uitike Baba yangu. Anapotumia hii maji Baba wa mbinguni, wacha ilete uponyaji ndani ya maisha yake. Roho Mtakatifu, tazama nimenena kwa ajili ya maji. Roho Mtakatifu italeta uponyaji ndani ya mwili yake. Roho Mtakatifu tenda, wewe ni Mungu. Sante Baba wa mbinguni, umekubaliana nasi. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Kunywa hiyo maji. Kweli kulisara, kulisara n'umwami, kulisara, kulisara, wa lisara, kulisara n'umwami. Baba tutaomba,
Tutaomba na Yesu, tutaomba, tutaomba naye,
Baba tutaomba, tutaomba na Yesu, tutaomba.
tutaomba naye.
Baba kulisara,
Sala na Yesu, kulisala, kulisala naye.
kweli kulisara,
Kulisala na Yesu, kulisala, kulisala naye.
tutaomba, tutaomba na Yesu, tutaomba.
Tutaomba naye.
Pona kwa jina la Yesu. Mweke mafuta Bishop. Ona, jipake tu hivi. Jipake tu.
Anafungulia waingie. Hey, alafu anatoroka huko. Jipanguze tu bado. Subiri tu. Zikuziye korogendo, orogendo rudinyu. Baba yetu, ponya dada Mwisraeli. Rudisha amani kwa mwili wake. Baba, mwanadamu anaumia, lakini Yesu umenionyesha haya Baba, katika siri ya moyo wake, na wewe ndio umeshuhudia haya. Ponya hayo kuanzia leo. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini. Nini? Na nani? Eh? Bwana asifiwe. Umeelewa vile nimekuambia? Una habari? Huwezi jua kwa sababu ndio sababu nakwambia. Sinawaambianga nje si kuzuri, ndani ndio kuzuri. Si mnaona nje si kuzuri, ndani ndio kuzuri. Nawaambianga huku nje si kuzuri, ndani ndio kuzuri. Si tuko ndani, nje ni nduru kama hizo. Kila mtu atavuna chenye anapa. Mushibala sha macherizo shino, luchendo lukhutsia mwikulu nolutinyu, lwenyanga yabo abayikanira, nibo balilora bwami bwa Nyasaye. Zimirira, zimirira, moyo munene gwatura mwikulu, bumenyo bube ku bandu ba Nyasaye. Ango adada ndivarwa itaji, ing'ere ng'ananga kuli isambu. Zimirira Yesu zimirira. Olwandirangwa ndibuchira, yadukikololo bwami. Alafu lililotendeka upande wa baba yenu na kukana na mambo ya boma akinahuzunisha. Alafu wewe mwenyewe mikosi ya kupata ndoa imekushika, mikosi ya kupata makao na kukaa itakuwa shida. Roho Mtakatifu shida, utakuwa mtu wa pale na kuzaa na pale na kuzaa. Hiyo spirit inakufuata sana, asema Roho wa Bwana. Then Baba Yesu ananishuhudia habari ya mtoto, mtoto tu mdogo kwenda na kukaa mbali na kujifungua Rizal. Baba Yesu ananishuhudia kwamba waaminie mtoto kwa sababu ya kuwa na kigugumizi, alafu awe na shida mpaka awekewe dawa za kudungiwa kama za sukari, na ni mtoto mdogo, si vizuri adungwenge shindano, asipodungwa anazimia ama azimia sana, na ni mtoto mdogo.
Haya ndio majaribu yanayokufuata, na wewe mwenyewe ujiombee Yesu akupe kibali, lakini maisha yako bado kama vile ambavyo inaendelea si vizuri kabisa mbele zako. Baba anasema tukufungue kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu akupe kibali. Alafu Mungu wangu akutakase, Mungu wangu akutakase, Mungu wangu akutakase. Mbona naona kwamba mtu amesimama na wembe na chanja watu, anachanja watu, anachanja watu na uko pale, anachanja watu, anachanja akiweka dawa zingine ziko kama chungwa, anapaka kwa dawa chungwa, yani inakatwa, yani kama inakatwa lakini si chungwa, inakatwa but haikuliwi, inakatwa alafu anadip ndani mwa dawa akisugua, akikata mahali anasugua na dawa ya black anasugua mwili. Kwa nini inafanyika hivyo kwa familia zenu? Yesu anasema hiyo ndio inawaletea madhara kwa mwili. So damu zenu zitabadilika zikuwe nyeusi, ziwatese, ziwatese, ziwatese. Baba anasema kwamba nyinyi ndio watu mnafaa kutumia divai ili mpate kutakasika, ili ya kwamba ile lolote lipate kuondoka ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Kristo na piga magoti wa kuombe, piga pale magoti wakemee hizo anga kwa jina la Yesu, maana si kizuri sana. Mikosi ya ndoa, mikosi ya maisha, nyumbani kule Busia. Baba ananishuhudia kwamba walitoa mizimu kule, zikuja kwamba sipate kuhangaisha katika familia. Yesu awatakase. Nataka Mungu akufungue na watoke watu, wakutoe katika hali ya watu waliojichanja katika familia. Je, haya mambo yote yanayotendeka, Baba anasema ndio yaliyosababisha laana imewafuata kama familia. Maisha ya mtoto ambaye atakuwa kama akona stammer, yani mtoto mwenye haeleweki, alafu anakuwa mgonjwa na ni mtoto ambaye ni mtoto mdogo sana, lakini adungwe shindano kila wakati kwa sababu ana sukari. Mtoto mdogo kuwa na sukari. Wacha Bishop akusaidia kwa jina la Yesu Kristo.
Asante. Tuamini, tuombe kwa ajili yake. Baba yangu, Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Angalia baba yangu, naweka kwa mikono zako Jehova huyu mtoto wako. Yesu wa Nazareti, tazama yale mateso inapitia ndani ya maisha yake. Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni, haya mateso baba yangu, angalia mateso yale yanainuka ndani ya maisha yake Baba wa mbinguni. Haya ni mateso ya Lucifer baba wa Isaka. Angalia watu wenye walienda kwa waganga baba yangu. Angalia watu wenye walikuja na dawa Jehova. Angalia watu wenye walivuka nyoka baba wa mbinguni. Hawa wakakuja wakatesa watoto wako, lakini siku ya leo naisimama baba yangu. Angalia navaa viatu ya Petro Jehova, ili nipate nikemee hiyo anga, nipate nipinge hiyo anga Jehova. Nasema ondoa hiyo anga baba yangu, anga zote za nyoka baba yangu, anga zote za kila aina, nasema ondoa baba yangu, ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu, ondoa baba yangu. Nasema ondoka sasa, ondoka sasa. Tunairudisha wenyewe, rudisha kwa wenyewe, rudisha kwa wenyewe. Sanyanga zote, sanyara mara ya kwanza, sanya haraka, rudisha kwa wenyewe. Hapana kata, rudisha kwa wenyewe, rudisha haraka, rudisha haraka, rudisha haraka, rudisha kwa wenyewe, rudisha kwa wenyewe, rudisha wenyewe. Sanya haraka, sanya haraka, sanya kwa hiyo anga, sanya uondoe, ondoa sasa, tupa kwa wenyewe, tupa mara ya kwanza, tupa mara ya pili, tupa mara ya tatu. Asante Rabi, leta amani kwake, leta ushindi katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Mboyeywe makono ne birenge mnwa kwange sikula moloma Simoni siange si. Mbona mnachezanga vyombo kama mna
Mwami wanje umbukule.
kweli? Mboyeywe makono ne birenge munwa kwange sikula moloma Simoni siange sisirarora mwami wange umbu. Mungu akupe kibali na akusaidie. Mungu akupe kibali na akusaidie. Ni kweli. Ni nini? Oh, ni mama na alikuchanja. Mama. Nani alikuchanja?
Ulichanjwa na shosho yako? Ehe, si unaona ni vizuri. Sasa kweli umekuja tubu. Hey, na hii nguo inararuka ama eh? Sky. Uko tu sawa. Nani anakupea? Ako tu sawa. Hajaanguka mapepo. Mtu akikuja vile alivyo mjua ako smart. Ako smart. Ama? Kwa hii kanisa nitatafuta wavulana 12. Ukija umevaa hivi, tutachukua nyumba moja hapa. Unaenda huko wanakutupisha. Mmefikiria nini mnacheka? Wavulana ngapi? Lakini Yudas kuweko, si ndio? So ukivaa hivyo tutachukua nyumba moja wapi? So mnaenda huko wakitaka kutupisha mpaka kesho kutwa. Anyway, huko tu sawa, hakuna CS. Mimi sishughuliki na nguo za watu. Mimi nashughulika na mioyo za watu. Mimi nashughulika na mioyo za watu. Hakuna mtu utembea uchi. Watu wanatembeanga, hii ni style. So walikuchanja. Alafu
Ni kwa vile sijui nikiwa mdogo, sasa nimegrow nikapata hapa alama mbili ziko kubwa, nikauliza mama, akaniambia ni watu wa kwetu.
na ni wote yaliharibika. Mtazaa watoto, watoto wanakuwa kigugumizi. Then stammerer, then wanakuwa na pressure because damu yenu ishaharibika. Mnatoa maza. Kama uko hapo unajua ulichanjwa, ujue uko hatarini. Ushaiona mtu anajichora tattoo anasema hata 1 year asidungwe shindano asitoe damu, si ni ukweli? Wewe yule uliye na kitambaa kwa kichwa ya red, hebu simama huko nyuma. Bishop ambie msichana amekubali. Utafanya nini sasa? Alikufa, aliwachanja na akakufa. Na akawawachia mzigo. Sasa kama si roho kusema. Nimeuliza Busia, Busia mama ako wapi? Nimekuuliza Busia ukasema hujui. Hujui Busia? Mimi sijakosa kuuliza. Ni kama anasema sikuuliza kwa vitu kama hizo za ujinga. Nilirudia mara ngapi? Nimekuita. Oh, uko nyuma. Ngoja kwanza tushughulikie hawa. Sawa. Ngoja kwanza wacha waombee. Umesikia? Itawagharimu kwa watoto wako wote watengenezwe. Watengenezwe. Si unasikia? Na vile Roho Mungu anasema mpaka utalea yako watoto viwete viwete. Wajukuu viwete viwete. Nakwambia tu. Andika chini. Mimi naitwa Asheri, mimi ni prophet. Kama tu ninapatiza watu, pasa uliona nini? Wingu lilikuja tu hapa likatanda tanda. Na hakuna wingu lingine lilikuwako juu. Nilipomaliza kuomba baba akasema angalia juu, kuangalia. Nikakuta wingu. Nikaona malaika wamekaa ndani mwa wingu. Hata sikutaka kuangalia tena huko. Nilikuta kichwa changu kimekuwa nzito. Macho yangu yamekuwa mazito. Watu walioangalia wote kuanza kuomba. Dakika ya pili imedisappear, maana watu wote walishtuka. Tumikieni Mungu. Wacha kimbizana na nje huku, kitoyo nina tumikia Mungu. Mama, Mrumishire Nyasaye. Mimi nasema nikiwa hapa, iwetu ni wami sikabutunyi. Kwetu ni wapi nani? Na ni nini unafanyia watu wewe? Wanaitwanga county rep ama women rep? Au ni women rep? Jina yake ni nani? MCA. Haya, Bishop, sasa utamsaidiaje? Sijafunuliwa. Je, tukiomba tu? Na ni yeye peke yake? Hapana. Matokeo si mazuri mbele kwa watoto. Wenye walifanya walikufa. Na ndio tunasema tutazungumza na michanga. Mmetumanisha mchanga kutoka Busia. Bado muko. Mna macho, mna masikio, na nyinyi wenye mnasema mmesikia. Mmeleta. Kweli tutakusaidiaje sasa? Kutubu tu haitaweza. Imani yako si imani. Kutubu tu haitaweza. Sawa. Kesho Sunday ukuje nitakupea maji ya manukato ngapi? 2. Utaoga na manukato. Ukioga na manukato, utaoga na maji ya manukato. Na utaoga na maji ya manukato, utafutia watoto wenu divai. Bishop, muombe kibali kwa Yesu.
Asante. Tuamini, tuombe. Baba yangu, Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Angalia na kuita Baba wa mbinguni kwa ajili ya huyu mtoto baba yangu. Roho Mtakatifu, napoenda kukuita baba yangu, utatenda mema juu ya maisha yake Baba wa mbinguni. Angalia vikwazo yale yote yenye imewekwa ndani mwake. Angalia visirani zote zenye zilifanywa ndani mwake. Roho Mtakatifu, tunaikataa baba yangu. Angalia na ikatanga zote Baba wa mbinguni. Anga zote zenye zinainuka Jehova. Anga zote sama yao ya ukoo Baba wa mbinguni. Hiyo ni anga ya kuchanja watoto wa Mungu. Angalia na ikataa hizo dawa. Hiyo ni dawa za ukoo baba yangu. Nasema ondoa Baba wa mbinguni. Ondoa kwa hii mwili baba yangu. Ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa. Ondoa mara ya kwanza baba yangu. Ondoa mara ya pili Baba wa mbinguni. Ondoa mara ya tatu Jehova. Ondoa mara ya nne baba yangu. Ondoa mara ya tano Baba wa mbinguni. Ondoa mara ya sita Jehova. Ondoa mara ya saba baba yangu. Asante Rabi. Asante, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Unaona, taongea na mama yako. Taongea